Kwema, lakini kwa jina unakwenda nani?
Namshukuru Mungu. Sijui Lizeko Felix ni kiongozi wa tawi la Karume sokoni hapa.
Kesho michuano ya CHAN inaendelea kundi B pale dimba la Benjamin Mkapa. Mmoja wa waandaaji timu ya taifa Tanzania dhidi ya Madagascar. Una utazamaje kwa upande wako?
Nafikiri ni kipimo chetu, ni size yetu. Ukiangalia Madagascar na sisi, yaani kama tukifungwa na Madagascar itakuwa maajabu ya mpira, lakini ni kama sasa hivi Yanga fungwe na Simba watu watashangaa. Ndio kama mechi ya kesho. Yaani ukiangalia mechi ya kesho ni mechi nyepesi kama kuna Yanga na Simba akicheza. Unajua Simba anafungwa, ndio kama kawaida yetu. Kwa hiyo kiuhalisia ukiangalia ligi yetu kwenye ukanda, sijui Madagascar, sijui Kenya, Uganda, Mali, hiyo yani kwenye timu zote 19 ambazo zimekuja kucheza kwenye nchi yetu. Sawa. Timu yani nchi pekee ambazo zinatusumbua ni nchi tatu. Kidogo South Africa, Morocco, Algeria. Wengine wote Senegal tunapiga tu.
Senegal kwa mtetezi.
Hawana ligi bora kama sisi. Kwa sababu ukiangalia 90% wachezaji ambao wanacheza kwenye timu ya taifa wametoka Simba na Yanga na Azam. Kwa hiyo ile quality Senegal hawana. Kwa ndio maana nasema kwenye mashindano haya sawa, sisi hamna nusu. Lakini fainali sisi tushajipanga kama tawi la Karume kwenda Kenya kushiriki kwa kucheza fainali. Yeyo atakaye na aje.
Na ukitazama mchezo uliopita kuelekea mchezo wa hapo kesho, ni funzo gani ambao mmebeba mnatamani kumwambia kocha kifanyike kitu gani kuwa bora zaidi?
Funzo la kwanza yeye kaliona ameita wachezaji kwa kuangalia majina. Sawa, kwa sababu ukiangalia kama eneo la katikati, yani ameita kiungo mmoja mkabaji Kagoma ndio aliyemuita, kwa sababu tule Pipino yule ni namba 8 hajui kukaba tu, ni kuzunguka tu. Matokeo yake ukiangalia timu yetu ya taifa sawa, Kagoma ndio mechi ya kesho hayupo. Ikitokea lile box box tu yule midi, yani mdasi haya basi naye ana kadi moja ya njano. Kwa akipewa kadi nyingine sawa, yatakuwa kuna madhara. Kwa hiyo mimi, kwa sababu sisi lengo letu ni kwenda fainali, sawa, kuna kitu ambacho ametukosea kuita kiungo mmoja, kwa sababu viungo wapo wengi, lakini tulikuwa tunauliza wale wa Tanzania waliopewa uraia, sawa, tulikuwa tunaaminishwa kwamba wamepewa kwa sababu ni wachezaji wazuri, wana talent, wale wa Singida, mbona hawaji?
Wale wa Singida
Hayo ndio kila mtu anajua kwamba kuna Watanzania tuliamini kwamba hawa wamekizi vigezo. Kigezo cha kwanza kwamba wana kipaji maalum. Sawa, yule Damalo bonge la midfield haitwi, kuna Kaeke, Asabada, watu wangetuletea, lakini sasa na wale wawili sasa tunaamini kama shida yetu ni eneo la midfield.
bado, lakini kashaondoka sajili nje.
Sawa, alafu kuna Damalo Kamara angekuwepo kuliko kuleta nani midfield ambaye naye hatoshi, kiuhalisia hatoshi. Kagoma hatoshi. Ni mtu ambaye unacheza roho mkononi. Na hivi ni haya mashindano ambayo kidogo ni ya watu wakubwa wakubwa, marefu ambao wanajitambua, sio kama akina Smart. Pale ukigusa tu kadi. Kigusa tu, ndio maana Morocco alivyostuka akamtoa mapema. Kwa hiyo kiuhalisia kwa namna alivyoita ni funzo kwamba mashindano yajayo sikalili. Sawa, tuna wachezaji wazuri. Kwa mfano kuna dogo Kevin Nation, ni bonge la midfield, sawa. Lakini ukienda hapa wapi? Hata kule Fountain Gate kuna midfield yule kuandaa na bonge la midfield. Sawa. Nenda hapa wapi hapa? Dodoma Jiji, wakina Paul Peter Kasunda ni wachezaji wazuri, wameacha wakina Chikola. Sasa ndo kuna dogo na Naji Musa, mbona wanacheza vizuri akina Namungo? Kwa hiyo kuna kitu kidogo kocha alijifungia tu. Ikicheza Simba yeye anaburudika, anaona ndo wachikula wachezaji. Kumbe kuna sehemu angetoka. Kwa hiyo hapo kidogo ametukosea. Lakini kulingana na timu tulionayo, tunachoomba sisi hii mikadi situandame, kwa sababu tuna kikosi kidogo finyu. Mwisho wa siku tunakuja kumtwisha mzigo huyu mtoto Shiani, kwa sababu anachezea uzoefu, kwa sababu anafanya mazoezi na Yanga pale, kuna vipaji naye anaigaiga. Lakini kiuhalisia, kwa sababu ni mtu ambaye hachezi kumtegemea kwamba kuvushe, unakuna beti. Kuna wachezaji wengi ambao amewaacha ambao walikuwa na kiwango. Kwa hiyo mimi hapo kidogo Morocco na wenzia kina Mgunda kidogo hao wametukosea. Sawa. Mechi zijazo ni mechi nzuri, mechi ya kesho na mimi tutashinda. Ya.
Lakini wako imara pia kuangalia kosi yao na wanasema wako vizuri.
Nani Madagascar ambao ni imara ni wale wakiita wachezaji wa nje.
Nasema Kocha wa Tanzania yuko imara kwa kikosi, lakini kusimamia kikosi kwa hichi kilichopo
Tunaomba Mungu tu, lakini hana lolote. Tunaomba Mungu tu. Ni tuombe Mungu tu. Kwa sababu yule atamwambia nini Mdasi kwamba yule Mdasi kashafundishwa kule, wakina Kapombe mfundishwa, watoto wadogo wakina Zimbwe wanajua na mpira. Hata wewe ukienda pesa unafundisha. Kwani hujui Mdasi anachezaje na akiwa na Yanga? Je, Kapombe hujui anachezaje? Unapanga mifumo tu, ana play wanacheza. Kwa hiyo wale ni makocha wa hamasa. Sawa, acha wafanye hamasa zao. Lakini kusema kwamba ndo kimbinu kwamba timu ishafeli, unategemea kuna mbinu? Hakuna, kwa sababu mimi kinachoniumiza kuna sehemu ambayo mimi ananikera. Kwa timu shaikamata. Sawa. Alafu nashangaa yani unawapelekea watu moto, yeye anatoa shambuliaji anaingiza mabeki. Hiyo mbinu ni ya kizamani. Sawa. Sasa hivi mpira mzuri ni kushambulia, sio kupaki basi. Kwa hiyo tumuombe sawa, asikalili, ajaribu kuwa mbunifu bunifu. Sio yani akalilike kwamba kishaongoza goli moja, toa masteka ingiza mabeki. Hiyo mbinu inabidi ajaribu kuwa na mbinu mbadala kwamba nishapiga mtu chuma mbili, inatakiwa niweke niongeze masteka ili niendelee kushambulia. Sio unaongoza goli moja unaona hiyo kidogo wanafanya vibaya. Ndio maana kama mkifuatilia, tukishapata goli moja huwa tunapelekewa moto sana. Kwa sababu gani? Anaingiza mabeki. Lakini akishaligundua hilo, sawa, kwa sababu inabidi asikilize watu asi. Kwa mfano kuna mechi moja alisema, kuna baadhi ya kusema ni wafupi, lakini sasa hivi ndo anawategemea. Kwa hiyo ajaribu kuwa mbunifu. Then tutafanya vizuri, lakini kwa hizi mechi zilizobaki, hizi mechi mbili hizi tunashinda.
kwenda robo finali
Kwa sababu ni watu ambao tunawamudu. Hata kama ningekuwa mimi kocha, mimi ambaye ni mfia timu, ukinipa kwa timu ile pale naenda nusu. Naenda kwa hiyo yatakuwa maajabu tena, atatukosea kama tukiishia robo. Inabidi ajiuzue, asisubirie kwa, yani asisubirie mpaka sisi tuongee. Akiona tumeishia robo finali kwa timu tulionayo, au kama eti tumetoa na hizi timu ambazo tumezizidi renki kwenye ligi yetu, yatakuwa maajabu. Kwa hiyo kwenye timu tu ni timu nzuri, makocha na bei wawe wabunifu. Lakini nisikia ulikuwa unauliza huku upande wa pili kwa wande wa Yanga. Sawa. Ukiangalia Yanga namna ilivyosajili, kwa sababu lengo letu ni kubeba ile ndoo. Na hiki kitu ya, na rais anajua, ndio maana unajua waandishi alivyowaambia kwamba target yetu namba moja kuingia group stage.
ya ligi ya mabingwa.
Wakasema Yanga malengo yao wana malengo madogo, lakini kama ungemaliza alisema tukishaingia group stage baada ya hapo ni historia, maana historia si kombe. Yaani tunaenda hatua kwa kwamba tukishaingia group stage sawa, tunaitafuta robo, tukishaingia robo ni nusu, baada ya hapo finali, baada ya finali ni ndoo. Kwa hiyo ndo malengo yetu, na ukiangalia kwa Afrika, mimi nilikuwa naangalia hata si kuona timu yenye mchezaji kama Pacome hakuna Afrika nzima. Yaani hata wale national hawana winga kama Pacome, Pyramid hawana, Mamelodi hawana. Kwa hiyo kwa nini sibebe ndo yenyewe? Lakini ukiangalia sasa hivi tumeenda Ulaya, kama yule Mohamed Doumbia akiangalia kanapiga pasi kule kaskazini. Kwa hiyo ni timu tulionao ni nzuri kama Yanga. Kwa hiyo kwa mwaka huu, kwa sababu ubingwa lazima, ubingwa wa CAF sio wa ndani, wa ndani tushamaliza. Asante sana.